Karibuni sana.
Thank you. Basi mimi naomba nitazungumza kwa muda mfupi alafu nitamkaribisha mkurugenzi wa mawasiliano na mambo ya nje Mheshimiwa Mrema aweze kusema mambo mengi zaidi kwa upande wake.
Karibu sana. Ndiyo, karibu.
Habari ambayo mimi nimeipata sasa hivi ni kwamba polisi sasa wanaelekea Njombe wakiwa na Rose Mayemba, mwenyekiti wa Chadema mkoa wa Njombe, wanaenda kufanya upekuzi nyumbani kwake.
Ndiyo.
Wamekuja Dar es Salaam wakiwa na Profesa Lwaitama, John Pambalu, Boniface Kambarage na Apolinari Boniface, wanataka kuwakagua kwenye majumba yao. This is something that is unprecedented kwenye mazingira ya kawaida ya criminal law ya Tanzania. Na ndio tunaiona leo kwamba mtu anaweza akakamata Mwanza akasafirishwa. Ukiangalia katika cheap politics ni kwamba hawa watu pengine polisi wanatafuta posho ili waweze kujilipa, lakini katika mazingira ya kawaida kabisa ni kwamba this is a very big impunity katika mazingira ya sheria na ustaarabu wa kawaida wa watu wa Tanzania. Haijawahi kutokea, haijawahi kutokea kabisa.
Ndiyo. Ndiyo.
Ukitazama leo kama familia imeweza kupeleka chakula, wanakataa kuwaruhusu familia wamuone ndugu yao. It's unprecedented katika mazingira ya kawaida. Sasa tunajiuliza ni hasira kwa sababu mwenyekiti Mbowe amekataa kutoa maelezo, amekataa kuwapa ushirikiano, au ni kwa sababu wana mambo yao ya ziada kama ambavyo Kigogo ameripoti. Hatuamini katika hilo la pili, lakini kwa nini wakatae watoto wake wasimuone? Kwa nini wakatae familia isimuone? Hii ni kitu ambacho hatujakizoea. Lakini la mwisho au la tatu ni kwamba wamefanya fishing expedition kwa sababu wameenda kumsearch Heche, hawajaenda naye. Walikuwa na lengo gani? Kwa nini hawaja? Kwa sababu sheria imetaka ukienda kusearch, moja, uwe na search warrant, mbili, uwe na mtuhumiwa, tatu, uwe na mwenyekiti wa serikali ya mtaa au mjumbe wa serikali ya mtaa ambaye anajulikana kwenye eneo husika.
Ndiyo.
Kwa Heche hawajaenda nao, lakini okay, tulipopiga kelele kwa Heche wakawa nao kwa Pambalu, wamekuwa nao kwa Pambalu, wakawa nao kwa mwenyekiti Mbowe, lakini it is something that wamemkamata mtu alafu wanaanza kutafuta makosa. Okay, kwenye hilo hilo ni kwamba polisi Mwanza wanasema tumewakamata Mbowe na wenzake kwa sababu walikuwa wana organize unlawful assembly. Sasa kama ni unlawful assembly, why didn't you wait mpaka wafike kwenye hiyo eneo wakutane, alafu uambie hii ni unlawful assembly? Yaani unafanyaje ubashiri au unafanyaje utabiri aliyokuwa anafanya Sheikh Yahya? Leo polisi wanakuwa na Sheikh Yahya something like that. Lakini ukimsikiliza Ramadhani Ngazi anasema tulipomkamata Mbowe wenzetu wa Dar es Salaam wakasema wanamhitaji kwa mahojiano zaidi. Ina maana walipomkamata wakaanza kupigia RPC wengine kwamba wewe RPC wa Kigoma unamhitaji Mbowe, wewe RPC wa Pwani unamhitaji Mbowe. Ndio wakaambiwa na Dar es Salaam kwamba wanamhitaji Mbowe au ni kitu cha kutengeneza. This is a fishing expedition. Lakini Ramadhani Ngazi kama RPC wa Mwanza anasema tumemkamata Mbowe kwa sababu ana organize mkusanyiko usio rasmi. Lakini Mesime Dar es Salaam anasema Mbowe alienda kujificha Mwanza. Sasa hiki ni kitu ambacho dunia na watu wengine wote wajue kwamba hawa watu ni waongo, wanajaribu kufechi mashtaka. Okay, fine. Wanasema Mbowe alijua na mashtaka ya watu wengine sita ambao walikuwa wameshapandishwa kizimbani na mashtaka ambayo makamu mwenyekiti leo ameyazungumza hadharani.
Ndiyo.
Fine, haya mashtaka yanajulikana. Kwa nini hawajampandisha Mbowe leo kizimbani? Kwa nini hawajampeleka mahakamani? Kwa nini wamemficha? Kwa nini wanakataa watoto wake wasimuone? Kwa nini hawataki apelekewe chakula? Hiki ni kitu cha ajabu kabisa kuwahi kutokea katika mazingira ya kawaida ya ustaarabu ya Tanzania. Na Samia Suluhu Hassan, rais wa Tanzania, very silent, hasemi chochote.
Ndiyo.
Jana anafanya propaganda ya kukutana na Tony Blair. Very stupid thing. Yani katika mazingira ambayo nchi iko kwenye tension kama ilivyo leo, unatudangaje tunakutana na Tony Blair? Who is Tony Blair kwa Tanzania? Watanzania wanahitaji kujua rights za watu wengine zikoje. Wewe unatuambia umekutana na Tony Blair.
Mimi binafsi naona hili ni jambo ambalo halikubaliki, na pengine wanatumia upole wa Watanzania kufikiri kwamba bado Watanzania ni wajinga kama ambavyo walitumia kufikiri huko nyuma, but hali haiko hivyo. Tumeamka. Ukimya wetu wajiandae na mshindo mkuu. Asante Maria, naomba nimkaribishe Mrema aweze kueleza mambo mengine zaidi.
Sawa.
Asante.
Asante, asante sana, poleni, poleni sana. Asante. Karibu sana John.
Dada Maria, nashukuru.
Karibu. Karibu.
Kwanza niseme tu kwamba mada ya leo, hali ya demokrasia tunaelekea wapi,
Ndio.
kwa mazingira ambayo tupo.
Ndio.
Na mimi niliongea na watu wa Washington Post jana Marekani, nikawaeleza wao walikuwa wananibana, Samia Suluhu ni rais mpya, kwa nini mnafikiri kwamba kuna kivuli cha Magufuli? Hello, unanisikia? Hello?
Yes, tunakupata. Tunakupata, endelea.
Nikawaambia kivuli cha Magufuli kinatokana na kwamba Rais Samia Suluhu Hassan amerithi wale wote waliokuwa wanamshauri Magufuli na waliokuwa wanaendelea naye. Amerithi waziri mkuu wa Magufuli, makamu wake wa rais alikuwa waziri wa fedha wa Magufuli, baraza la mawaziri amerithi lile lile la Magufuli, wakuu wa mikoa isipokuwa mikoa mitatu na wale waliostaafu amerithi wale wa Magufuli, wakuu wa wilaya wale wale wa Magufuli isipokuwa JKT ndio ambako angalau amemuondoa mkuu wa JKT kampa ukuu wa mkoa wa Kagera. Lakini ukienda jeshi, ukienda polisi, ukienda usalama wa taifa ni wale wale amewarithi. Kwa hiyo kama waliokuwa wanamshauri Magufuli na kumtisha, kivuli ni kile kile. Kwa hiyo nikawa na leo nirudie niseme watu wanaofikiri kwamba Rais Samia Suluhu ana mawazo yake.
Network naona imedrop kidogo, Mrema. Tunasubiri urudi, network yako ikipick up utabidi urudie kuanzia.